Ahlul ilm wanasema min a'zami an-ni'ami allati yun'imuha Allahu azza wa jalla 'ala al-'abdi ni'mat al-amn wal-istiqrar. Miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawaneemesha waja wake, tunafahamu kwamba ni'amullahi alaina kathira, ni'amullahi alaina la tu'addu wala tuhsa, neema za Allah zilizo juu yetu hazihesabiki wala hakuna uwezekano wa kuzidhibiti katika idadi maalum. Muongo atakayesema anaweza kuzidhibiti neema za Allah, muongo mkubwa sana huyo. Kwa nini anamkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala? Allah aliyesema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtakaa kwa lengo na dhumuni kutaka kuzihesabu na kuzidhibiti kiidadi neema za Allah zilizo juu yenu, la tuhsuha, uwezo huo wa kuzidhibiti kiidadi hamko nao. Wa sadaqa Allah, na amesema kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe huenda ukawa huwezi kuzihesabu na wewe huenda ukawa huwezi kuzijua pia neema za Allah zilizo kwenye nafsi yako, yani kwenye dhati yako wewe kama mtu. Utahesabu hii na hii na hii, kuna nyingine hutozitaja. Sasa ikiwa umeshindwa kuzidhibiti neema za Allah zilizopo kwenye dhati yako wewe na nafsi yako wewe, vipi nyingine? La tuhsuha. Na miongoni mwa hizo neema alizotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala, ni'matal amni, ni neema ya amani, wal istiqrari, na utulivu.